Shirika la usambazaji dawa na vifaa kwa matibabu KEMSA limetengewa shilingi bilioni 2 kwenye bajeti ya ziada iliyopitishwa na Bunge la Kitaifa. Hii ni kutimiza ahadi ya Rais William Ruto ya kuimarisha taasisi hiyo kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Akizungumza kwenye hafla ya kuboresha ushirikiano na utendakazi, mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Irungu Nyakera aliwataka maafisa wote wakuu kutoka kaunti zote 47 kuhakikisha fedha hizo zinatumika kwa ajili ya kuimarisha sekta ya afya.
6 for HIV, TB, immunization and malaria programs. Because I've walked this journey. 2013, given. If you don't do this, then you'll not be able to measure.
We need to have an engagement so that we understand KEMSA runs a revolving fund. That whether you pay today, whether you pay all your debts, as long as your county is a going concern and delivery of medicines is a going concern, it therefore means you will always have a debt at one point with KEMSA, because you pay, you make an order, we deliver, it becomes another debt. So this debt is cyclic. So we need to get a way, a mechanism that we can be able to address the issues of county debts, and also, on the other hand, improve as KEMSA on our order fill rates.
Because of the commitment the president has to healthcare, last week in the National Assembly, they allocated KEMSA 2 billion shillings under supplementary. This money is not going to any constructions or developments. It's going specifically to pay our suppliers to ensure that our order fill rate gets to where we have committed it to go, which is your 75, 80% and above.
Waziri wa Uchukuzi na Barabara Kipchumba Murkomen alifika mbele ya kikao cha bunge la Seneti. Waziri huyo alikuwa akijibu maswali kuhusu masuala ambayo yameikabili sekta yake katika siku za hivi karibuni. Miongoni